Bana, story ya Kiredio na Vidolars inaendelea kuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wananzengo wanasema wameachana, na ukipita kwenye kurasa zao sasa hivi kama Instagram utaona Vidolars kama unfollow Kiredio, lakini pia Kiredio kafanya hivyo kwa upande wake, na hii inapelekea wengi kuamini kwamba wameachana kwa sababu wamepigana block. Hata sasa hivi ukipita kwenye page ya Kiredio utaona yupo sehemu mbalimbali, yuko mwenyewe, tofauti na namna ambavyo alikuwa anatembea naye kwenye kila sehemu, kwenye content zake na vitu kama hivyo. Sasa leo bwana, limeibuka swala lingine ambalo limekuja kuacha mdomo wazi wananzengo wakijiuliza hiki ni nini kinaendelea. Mpenzi wa Kiredio amepostiwa na mwanaume mwingine kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwekewa kiemoji cha makopakopo. Man, unaweza ukajiuliza hiki ni kitu gani kinaendelea. Kama utakuwa unapita kwenye mitandao ya kijamii, huyu jamaa hopefully utakuwa unamfahamu, anaitwa Branding Dani. Yeye ni content creator pia, anafanya lifestyle kuonyesha maisha yake na vitu kama hivyo. So amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu. Siku ya leo amemposti Vidolars kwenye page yake official kabisa, na mpaka sasa posti na like nyingi na comment nyingi, watu wameshangazwa na hiki kitu. Akaandika kiimoji, akaweka kiimoji cha makopa kopa, then akaweka na emoji ya time. So sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini unaweza kuona kama emoji ya kopa inamaanisha upendo na muda, labda kuna jambo ambalo linakuja kati yao, I don't know. Lakini pia kumposti mpenzi wa mtu kwenye peji yako sio kitu cha kawaida, then ukamwekea emoji ya makopa kopa. Lakini sasa baada ya kupita kwenye comments, wambea wazuri wazuri wakaniambia nipite kwenye comment hapa, nikakutana na reply ya Vidolars ambaye yeye alikuja kujibu kwa vimoji viwili vya makopa. Yani kama nakujibu sasa kwamba umeniwekea kimoji cha makopa cha upendo, labda nakupenda, na mimi nikaja kukujibu na kupenda pia. Ndio kitu ambacho alikuja kukifanya Vidolars, kama ambavyo unaweza ukaona hapa kwenye page yake alicomment na akaipini comment yake, na yeye pia akaja kujibu tena kwa kopa na kupini comment. So hii kwangu imeniacha mdomo wazi na imenishangaza kidogo kujiuliza ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu jamaa pia hajawahi kuposti mwanamke kwenye page yake. Yeye ni mtu ambaye anafanya content tu mwenyewe, anajiposti mwenyewe. Kama utakuwa unapita kwenye page yake utakuwa unashuhudia hilo. So hii ndo mara ya kwanza kuona kamposti mwanamke na kaja kumposti mpenzi wa Kiredio official kabisa kwenye page yake. I don't know kitu gani kinaendelea. Akaandika mwaka wa vita kwenye hizi hashtag na akaandika kitu kingine huko kwa chini. So ukiangalia comment za watu ambao wamekuja kuacha comment zao hapa kwenye hii posti, wengi wameshangazwa na kuhusisha kwamba hawa watu inakuwaje, jamaa anataka kuchukua dodo ya Kiredio au kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene. Unaweza kuona kama Othman Shaidi Patrick kaja kuandika da, hapa namuona Eliudi kaandika ah, ila vikwazo kuelekea kwenye bilioni 1. Of course wengi wamekuja kuandika hapa. Huyu mwingine kaandika Baba Dani umechamba, michezo mibaya hii. Mwingine akaja kuandika kasheshe Dani emsubiri kwanza. Mwingine akaja kuandika kivipi yani. Huyu kaandika kama umeanza hivi mapema bilioni 1 tutafika kweli? So unaweza kuona watu wanafikiri labda mchizi kapita na bebe au kapita na manzi ya Kiredio. Ukirudi kwa Kiredio pia utaona anaendelea tu na mishe zake, hakuna jambo lingine ambalo analifanya. Yupo na kina Mama Chanja, kina Esma wako zao huko Moshi, na hajamposti mpenzi wake kwa muda mrefu, kitu ambacho hatujazoea kuona hivi. Lakini ukiangalia Kiredio ana furaha. Ukipita kwenye page ya Vidolars, yeye mwenyewe anaendelea kujipost kama kawaida, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Kama post hii kaiposti muda mfupi tu hapo nyuma, unaweza kuona mrembo anaendelea kuenjoy na maisha yake, sio? So watu wamekuwa wakiendelea kujiuliza issue kubwa ni nini kati yao, ni kweli wameachana au kuna kiki ambayo inatengenezwa? Lakini pia jambo la kupostiwa na mwanaume mwingine limekuwa gumzo kubwa sana. Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo kaniambia wewe unafikiri kwamba bebi ya Kiredio imerithiwa, imechukuliwa na mchizi mwingine, au ni drama tu ambazo wanatuletea. Let me know on comment section. Make sure subscribe button on, alama notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.